Karibu tumsikie dada Aggy naye na lipi la kutuambia kuhusiana na mchezo kumalizika alama 6 kileleni, lakini pia goli 6 leo wamekula zabibu hapa katika uwanja wa Uhuru. Ni uwanja wao pia wa nyumbani waliozoea. Aggy, vipi?
Safi, mambo vipi?
Hongereni kwa ushindi.
Tumeenjoy mpira, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshinda pointi 3. Tunaendelea kuhesabu, tunazo 6 na kikubwa ni ushindi. Tunachotaka sisi kila mechi tupate ushindi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza vizuri na tumeanza ushindi na tumeenjoy football. Kama wana Simba tumepata burudani na tumefurahi. Kikubwa ni tunaanza kukimbilia zile mbio za kuelekea ubingwa.
Hamtaki kupoteza.
Usajili uliofanyika ni mkubwa sana. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana kwa usajili huu uliofanyika, alafu usitake kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania na usitake kufanya vizuri katika mashindano makubwa. Kwa hiyo malengo yetu ni kupata ushindi kila mechi, malengo yetu ni kuwa mabingwa wa Tanzania. Na unakuwaje bingwa? Kuwa bingwa ni kushinda mechi zako zote, hasa unapokuwa nyumbani haupaswi kupoteza mechi hata moja. Kwa hiyo leo tumepata ushindi na sisi kama wana Simba tumefurahi. Yeah.
Uliandika kwamba nyie hata hamjali kuhusiana na huo mpira ambao wao wanasema hawajauona, kikubwa mnashinda.
Tumecheza ngao ya jamii Tanga. Waliosifiwa wamecheza mpira mwingi ndio waliondoka na ngao. Malengo ni nini? Tulicheza mpira wa malengo na kama ulivyoona tumecheza Tanga, tumechukua ngao, tumeenda kucheza na Mtibwa. Watu wengi pia wakawa wanalalamika kwamba Simba haichezi ule mpira wake wa pasi nyingi, pira biriani, sijui sambaloketo na vitu gani na nini. Japokuwa tumeshinda magoli 4. Lakini kikubwa leo tumeona tumeshinda magoli machache, ila mpira umechezwa mwingi, kila mtu amefurahi. Watu wamezoea kuiona Simba ambayo inacheza mpira, inacheza pasi nyingi. Mimi kwangu mimi siangalii zile pasi, kikubwa tunapata ushindi. Ukitokea zile pasi zije, na kwa sababu ndo kwanza mwanzo wa msimu na timu bado haijawa na muunganiko mzuri na mwalimu anatengeneza kikosi chake. Tumeacha wachezaji wengi, tumeleta wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo mpaka waingie kwenye mfumo wa mwalimu sio siku moja au mechi moja au mechi mbili. Kwa hiyo taratibu wanazidi kuzoea. Kwa hiyo for me kwa sasa pointi 3 ndo muhimu na hicho ndicho ambacho tunakibeba. Na leo kipindi cha pili tulienjoy burudani ya soka ambayo tulikuwa tumeizoea kama wana Simba. Ile pira biriani sambaloketo leo tumeliona na wana Simba wameenjoy na wamefurahia. Kwa hiyo mdogo mdogo kikosi kinaendelea kuwa na muunganiko mzuri, hatimaye mwisho wa siku tutarudi kwenye ule mpira wetu wa pasi nyingi kama wana Simba. Yeah.
Moses Phiri leo hatimaye mmepiga salute mara baada ya muda mrefu sana.
Yeah. Ilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu kumwona Moses Phiri anacheza, lakini kikubwa ni ule uvumilivu, na kama Moses mpaka anapata injury msimu uliopita ndo mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwenye ufungaji kwa timu yetu. Kwa hiyo wanasimba wote walikuwa wamemiss na walikuwa wanatamani kumwona Moses akicheza, lakini kikubwa ni kwamba mchezaji kapata injury hawezi kurudi haraka. Atarudi mdogo mdogo. Tumeona mwalimu akamwanzisha mechi chache, anampa dakika chache, leo kamwanzisha dakika nyingi zaidi na leo ameweza kufunga goli. Nafikiri ni faraja kwetu na ni furaha kuona Moses anafunga. Na pia Moses leo kupata nafasi na kufunga goli, hiyo inamhakikishia ile confidence ya kuweza kupambana, confidence ya kupata nafasi na kucheza vizuri na kuendelea kufunga magoli. Kwa hiyo sisi kama wanasimba tumefurahi kama Moses kufunga, na ni mchezaji ambaye tunampenda na tunaamini ana vitu vikubwa, ana msimu uliopita akafanya vitu vikubwa. So tuendelee kumpa muda na tuendelee kumpa muda mwalimu pale atakapotengeneza kikosi ile first 11 yake, ndipo ambapo tutafurahia kile ambacho tumekimisi kwa muda mrefu.
Naona Jean Baleke akienda kufanya vizuri zaidi msimu huu, goli 2 mechi 2 leo ametupia.
Ya Baleke ni mchezaji mzuri na tumeona msimu uliopita amekuja dirisha dogo, lakini alifunga magoli mengi sana. Na katika kipindi alichocheza Baleke hauwezi kumlinganisha na mchezaji mwingine, amefunga magoli mengi na ni mchezaji ambaye ni fighter. Na mimi na uhakika kwamba msimu huu akiendelea kufight hivi kama alivyoanza msimu, na naamini atakuwa mfungaji bora kwa sababu ana na sioni mtu yoyote ambaye anakuja kumzuia kwenye nafasi ya ufungaji. Sioni mtu yoyote. Baleke anaweza kuwa mfungaji bora, Phiri na yeye ameanza, tunaona Onana na yeye ameanza. Kwa hiyo mambo Simba kila mtu anafunga. Yeah.
Shukrani sana Dagi.
Asante.